Wa an Abi Musa radhiyallahu anhu qala, na kutoka kwa Abi Musa radhi za Mwenyezi Mungu zimwende yeye amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, almu'minu lilmu'mini, mu'min kwa mu'min mwenzake, muislamu kwa muislamu mwenzake, kalbuniani, ni kama mfano wa jengo moja, yashuddu ba'duhu ba'da, hupeana nguvu jengo kwa jengo jengine. Bimaana Waislamu wanatakiwa waishi kwa kusaidiana, Waislamu wanatakiwa wasimamishane katika malengo ya kuupeleka Uislamu mbele, katika malengo ya kuyafanikisha malengo ya dunia. Lazima Waislamu washikane wawe kitu kimoja, lazima Waislamu waje pamoja. Wakiwa katika hali hiyo, basi Uislamu unaweza kupiga hatua na yale mambo mnayoyataka katika dunia vile vile yanaweza kufanikiwa. Hii ni hadithi ambayo imepokelewa na Imamu Bukhari kwa nambari 467. Imamu Muslim kaipokea hadithi hii kwa nambari 2585. Waqala jalla wa ala, na amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, innamal mu'minuna ikhwa, hakika ya waumini wote ni ndugu. Fa aslihu baina akhawaykum, patanisheni baina ya ndugu zenu. Inapokuwa mathalan Waislamu wamekosana, Waislamu wameteta, Waislamu wamezozana, Uislamu unatuamuru tuwapatanishe wale ambao kwamba waliokosana. Sio sisi tukae vibarazani, sio sisi tukae maskani, tuwe tunachochea moto, tuwe tunapalilia moto kwa wale waliokosana wasiweze kusameheana, kwa wale waliokosana wasiweze kurudi kuwa kitu kimoja. Huo sio Uislamu, bali Uislamu tunamuona Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tuwasuluhishe, tuwapatanishe wale ambao kwamba waliokosana. Wattaqullah, na mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala, la'allakum turhamun, ili mupate huruma za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili mupate rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni Suratul Hujurat aya nambari 10.